بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. وبعد الله، naendelea na darsa yetu katika kitabu sharha kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado tuko katika kitabu al-Janaiz. Naangalia kitabu al-Janaiz, ya tuliangalia kwamba mtu anakhiarisha kutoa salamu kwa njia ya taarifu, kwa tankir, kwa mtu aliyekuwa hai, na kuanza ni sunna tukasema, na kurudisha kujibu salamu ni wajib. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh anaposema, anasema wala yajuzu inhinau fi salami, wala haijuzu ya inhinau, yani kuinama hivi katika mtu ukamtolea salamu alafu ukainama hivi, kufanya mwenyewe kama unampa heshima, hii kitu ambacho hakijuzu. Wala yusallimu ala ajnabiyya, na vile vile asimtolee salamu mwanamke ajnabiyya ambaye anaweza kumuoa, asimtolee salamu, illa ajuz, isipokuwa mtu mzima, akiwa mwanamke lakini mtu mzima ambaye la tashtahi, hana tena yeye matamanio ya kuolewa wala chochote. Wa yusallimu inda al-insirafi, na vile vile anatakiwa kutoa salamu pale anapoondoka. Yani umekwenda umefika sehemu ya watu ukawatolea salamu, ukafika pale ukaongea, halafu wakati unataka kuondoka, basi pia unatakiwa utolee salamu tena wakati unaondoka pale. Wa idha dakhala ala ahlihi, na vile vile utapoingia nyumbani kwako kwa watu wako, mkeo, watoto nyumbani, sallama, atatoa salamu, anatakiwa atoe salamu vile vile. Waqal, na atasema Allahumma inni as'aluka khaira almawlij wa khaira almakhraj, na wewe Allah, mimi nakuomba kheri za kurejea kwangu na kheri za kutoka kwangu. Bismillahi walajna, kwa jina la Allah tumerejea. Wa bismillahi kharajna, na kwa jina la Allah ndio tumetoka. Wa ala Allahi tawakkalna, na juu yake Allah ndiko tulikotegemea. Yani kwa safari yetu na kurejea kwetu iko tunategemea Allah tabaraka taala. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema la yajuzu linhinau fi salami, haijuzu kuinama katika kutoa salamu, lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani yake, mina dhulli wal khudu'i, kutokana na kujidhalilisha na kunyenyekea, li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, na haya anatakiwa uyafanye kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo haijuzu kumfanyia binadamu wakati unamtolea salamu ukafanya hivyo. Pia nayo walihadithi, na kwa sababu ya hadithi Anas radhiallahu anhu aliyosimulia Anas, Allah mwiradhi, hadithi qala, amesema qala rajulun, alisema mtu mmoja kumwambia Mtume SAW sallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, rajulun minna, yani mtu katika sisi, yani mmoja wetu sisi, yalqa akhahu, anakutana ndugu yake, au sadiqahu, au rafiki yake, akamuuliza ayanhani lahu, je, ainame kwa sababu yake yeye hivi, yani amsalimie kwa kuinama hivi? Qala, akasema Mtume SAW salam, la, hapana, asifanye hivyo. Qala, akasema tena yule mtu, afayaltazimu wa yalqalibuhu, je, alazimiani naye, manake aende akamkumbatia na ambusu? Qala, akasema Mtume SAW salam, la, hapana. Qala, afayakhudhu biyadihi wa yusafihuhu, je, amkamate mkono wake na ampe mkono tu, amsalimie kwa kumpa mkono? Qala, akasema Mtume SAW salam, naam, ndiyo hivyo fanya, lakini hayo mengine ya nyuma usifanye hayo. Na wapo vijana wanafanya haya wa madhehebu fulani, wao wakiamkia watu wao basi lazima wainame hivi, na nishawahi kumwambia siku moja kwamba hii haijuzu, Mtume SAW sallam kakataa, anasema haifai kufanya hivyo, na akaniambia nitakwenda nikaitafute hadithi niione hiyo hadithi. Nikamwambia nenda, lakini mpaka leo hakuiona hadithi wala hakuniambia kama hadithi kaiona wapi au iko vipi. Hakunijibu kitu, bali kanyamaza kimya na anaendelea kufanya kama kawaida. Ni mradi wao mara nyingi wanafuata rai zao tu na mashekhe wao basi. Hadithi rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 728. Wa hasanahu, na amesema ni hadithi hasan. Wa fi isnadihi dhaf, lakini katika isnadi yake kuna udhaifu, lakini undhur silsilati sahiha, angalia katika silsilati sahiha lil Albani cha kitabu cha Sheikh Albani rahimahullah ta'ala rakam 160. Wala yulqa salam ala ajnabiyya, anasema vile vile na asitoe salamu kwa mwanamke ajnabiyya, anaweza kumuoa, illa ajuz, isipokuwa mtu mzima ambaye la tashtahi, ambaye hana matamanio tena. Lianna salam, kwani salamu kad yajir ila kalami, inapelekea mpaka kuleta mazungumzo wakati mwingine, alladhi, ambayo mazungumzo ambayo yataratabu alayhi alfitna, yanaambatana na mazungumzo hayo na fitna ndani yake. Wayusallimu inda alinsirafi, na vile vile anatakiwa atoe salamu wakati anapoondoka pale. Nayo hiyo lihadithi, kwa hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha intaha ahadukum ila almajlis, atapokwenda mmoja wenu katika kikazi fulani, yani watu wamekaa na yeye akafika pale, falyusallim, basi atoe salamu awasalimie, atoe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa idha arada an yaquma, na atapotaka kusimama kuondoka, falyusallim, vile vile atoe salamu tena, atoe salamu vile vile, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa alula ahaqqu min althaniya, haikuwa salamu ya mwanzo kwamba inastahili zaidi kuliko hii ya pili, maana zote ziko sawa sawa, kama utakuwa ufanye hayo mtu. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 2508 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambaye ni hasan. Pia anasema yadullu lisalami ala ahli, inajulisha kutoa salamu juu ya watu wako wa nyumbani, mkeo, watoto. Idha dakhala alaihim, pale anapoingia juu yao. Umumul adilla, dalili ambazo zilizokuja kwa pamoja, dalatun ala badhli salam, zinazojulisha juu ya kutoa salamu. Wayadullu lidhalika hadithu Abi Umama, na inajulisha haya vile vile hadithi ya Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu fi sunna Abi Daudi, katika sunna ya Abu Daudi raqam 2494 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu kulluhum dhaminun ala Allahi azza wa jalla. Akasema thalathatu, watu aina tatu, kulluhum, wote hao, dhaminun ala Allahi azza wa jalla, ni wenye kudhaminiwa hao mbele ya Allah, juu ya Allah azza wa jalla. Wa thalithuhum, na watatu wao, wa thalithuhum wa rajulun dakhala baitahu, na mtu ambaye aliyeingia nyumbani kwake, fasal bisalam, kwa salam, fahuwa dhaminun ala Allahi azza wa jalla, basi yeye huyu anachukuliwa dhamana mbele ya Allah azza wa jalla, Allah ana dhamana naye huyu. Wa hadithu Anas, na hadithi ya Anas radhiallahu anhu qala, amesema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema kuniambia mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bania, mtoto wangu we, idha dakhalta ala ahlik, utapoingia kwa watu wako nyumbani, fasallim, basi toa salamu, yakunu baraka alaika, itakuwa kuna baraka ndani yako juu yako wewe ukifanya hivyo, wa ala ahli baitika, na juu ya watu wa nyumbani kwako vile vile kutakuwa na baraka. Sisi leo tunaingia ndani ya majumba hakuna salamu, hodi hodi hodi, ataingia mtu ya nyumba hodi hodi, salamu, umesalimika hapa basi. Lakini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, haya ni jambo ambalo gharibu limekuwa geni geni sana kwetu sisi, kwa sababu hatufahamu Uislamu na wala hatutaki kujua Uislamu. Hii hadithi rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 2698. Wa fi isnadihi dha'fu, lakini katika isnadi yake vile vile kuna udhaifu. Wa du'a alladhi dhakarahu Sheikh, na dua ambayo ameitaja Shekhe, jaa fi sunani Abi Daud, imekuja katika sunani Abi Daud katika rakamu 5096. Lakini wa fi isnadihi dha'fu, vile vile kuna katika isnadi yake kuna udhaifu. Hii dua tuliyosoma hapa nyuma, pale atapoingia mtu nyumbani kwake anatakiwa aseme haya maneno tuliyosoma hapa, asaluka khaira almawlij wa khaira almakhraj, yani nakuomba khairi za kurejea hapa na khairi za kutoka. Bismillah walajna, bismillah kharajna, ala rabbina tawakkalna. Haya bismillah hii imethibiti katika hadithi hii, lakini haya ya nyuma hiyo Aliposema as'aluka khairal maulid wa khairal makhraj, hii mimi sijawahi kuiona, na ndio kama alivyosema Sheikh katika hadithi, hadithi yake ni dhaifu, ila kuja ina udhaifu ndani yake. Lakini hiyo dua bismillah walajna bismillah kharajna wala rabbina tawakkalna, hiyo imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaporejea nyumbani na unapotoka sasa bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haya yote yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na insha Allah darsa yetu itamalizikia hapa biidhnillah tabaraka taala. Na nilichokiongea kwamba haijuzu al-inhinau, haijuzu kuinama fi salamu, katika kutoa salamu. Unapomtolea mtu salamu haijuzu ukaenda ukamtolea salamu kwa kuinama hivi. Haya wanafanya sana hawa masufi hawa makadiria na wengine, na wajua, kwa sababu huyo kukutana nao akataka kunifanyia hivyo, na mimi nikamwambia sitaki kunifanyia hivyo, kwa sababu ndio wafanyao mambo hayo. Na vile vile na watu wa ibadhi kwa watoto wao wanataka wao wakainame na wawabusu wakiwasalimia. Hii ndio hali zao, na ndio niliwahi kumwambia kijana mmoja, akaniambia tunaenda kuitafuta. Yeye anasoma hadithi, lakini mpaka leo hakuna hadithi aliyoitoa, kwa sababu hataki. Si kama hajaiona, lakini kwa sababu hataki, anataka baki katika hali zao, kwa sababu wao madhhab ndio yanawapelekea zaidi, yanayopendeza zaidi kwa wao kuliko mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo hali. Hata ukimwambia kitu hichi Mtume hakufundisha, anakwambia shekhe fulani kasema inafaa. Shekhe fulani yeye kwa ndo Mtume kapewa mamlaka yeye ya kujuzisha ibada, kwamba ibada fulani inajuzu, ibada fulani haijuzu. Lakini hadha ni msiba mkubwa sana. Lakini ukiwaambia wakali, na wao wenyewe wanajiona kwamba ndio wanavyojiita wenyewe ahlul haqi wal istiqama, wao ni watu wa haki na watu wa istiqama, ndio wanavyojiita na msimamo wa sawa sawa manake. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.